Kichwa chetu kinasema ishi maisha yako yote. Zingatia kichwa. Maisha yako yote ishi katika neno la Mungu. Tulipoanza kusoma nasema kwamba hivi mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu aliye hai. Tunapoendelea nasema hivi kwenye Ibrania 4, maana neno la Mungu li hai. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu linapumua. Neno la Mungu liko hai kama ulivyo hai wewe hivi. Neno la Mungu liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni tofauti na hadithi zingine zozote ambazo unaweza kuzisikia. Neno la Mungu ni tofauti na historia yote unayoweza kusimuliwa. Neno la Mungu mpendwa liko hai. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu lina hema. Neno la Mungu lina hema. Linaishi, lina hema, linaishi. Neno la Mungu linaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ishi maisha yako yote, ishi kwa neno la Bwana. Hilo neno ambalo li hai. Tena anasema neno la Mungu lina nguvu. Li hai tena lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lina uwezo hata wa kutambua makusudi ya moyo. Neno la Bwana linaweza kutambua hata kile ambacho jirani yako anakuwazia. Lina uwezo wa kutambua hata maadui zako wanachokuwazia. Neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni neno lililo hai. Neno la Mungu linapumua. Unajua watu wa dunia, watu wanaotegemea waganga wa vienyeji, watu wanaotegemea miungu mingine, kuna wengine hata kwenye maisha yao wana kinga ambazo wanatembea nazo, si ndio wapendwa? Utasikia anasema kwamba hivi anapewa hirizi, mtu anaifunga kiunoni hapa, atakuwa anatembea nayo, halafu ile hirizi ile inaenda. Wewe mtu mwingine huwezi kugundua, mtu mwingine huwezi kuiona, lakini yeye alionayo ambayo ameiweka kama ni kinga yake, ameiweka kama ni usalama wake, inahema, inahema, inahema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo tunatakiwa tuishi nalo kama watakatifu wa Yesu tuliookoka.